Wito watolewa kwa serikali kutekeleza kikamilifu sheria za usafi wa hedhi huku wasiwasi ukiongezeka. Maelfu ya wasichana na wanawake bado wanakosa taulo za kike za bei nafuu. Aidha, wahudumu wa afya na mashirika ya kijamii wanasema kwamba utekelezaji hafifu kwa sera zilizopo unasababisha utoro shuleni.
We might be given one pad per girl, but that is not enough, even for one single month. So let's say, for example, maybe 3 packets per girls. So where does the partner come in? Unlike a case where the pads are there, but you cannot see the flow.
Haven't had anyone maybe talking to them, anyone walking them through that journey. They haven't had anyone maybe donating sanitary pads for them. So I believe this is a good initiative because they get to learn, and they're learning every day, and the boys also are learning every day.
Zaidi, wakizungumza katika kongamano la afya ya hedhi katika shule ya msingi ya Nanyuki DEP, kaunti ya Laikipia, wadau wataka serikali kuu na za kaunti kuipa afya ya hedhi kipaumbele zaidi ya maadhimisho yote ya kila mwaka.
Basically, as a pastoralist, because I'm from Rendille community, they still stigmatize issues with menstruation. They take it as it's actually a taboo that when you're a woman and you're menstruating, you have to, like, all the activities, you can't do day-to-day activities.
Events like this and empowering events like this where we talk to the young girls and boys, help them build their self-esteem, talk about periods, are critical for giving a hit to the triple threat, giving a hit to teenage pregnancies.
Nikiripotia runinga ya Kisii, jina langu ni Cyprian Malaika.